Amina, rafiki yangu, umerudi tena. Mungu ni mkubwa kwa kweli, rafiki yangu. Afadhali umekuja. Amina, nilikuwa na matatizo mwenzio. Yaani baba mwenye nyumba amenipatia tu usiku wa leo. Nisipomlipa pesa yake, anatoa vitu vyangu nje. Na nimeona dalali akija, akileta watu na mimi niko huku ndani. Yaani Mungu ni mkubwa kwa kweli. Amemtoa mteule wangu. Amina, natumai hujatoroka huko gerezani ukaja ukaleta balaa na kukimbilia hapa nyumbani kwangu, kwa sababu mimi siko tayari kabisa kwenda gerezani na wewe. Amina, matatizo niliyokuwa nayo ni mengi, sijui nikwambiaje. Nadhani hata mimi mwenyewe nimechangia katika matatizo yangu. Kama ningekuwa nakaa na adabu na watu, nadhani hata wangeweza kunisaidia, lakini sasa hivi hata sijui niseme nini tena. Yaani nimechanganyikiwa, nimechanganyikiwa kabisa, yaani kabisa hata sielewi. Wacha nikwambie, mimi mwenyewe natafuta mtu wa kuweza kunihifadhi kwa sasa. Hivi wewe, nimekaa jela miaka yote hiyo, ulikuwa unategemea mimi nitapata wapi pesa ya kuja kukupa ili uweze kuendelea kukaa hapa? Ina maana Zamira, hata hujatafuta kazi yoyote ya kuweza kufanya, uko tu hapa. Si ulisema umeolewa? Huyo mwanaume yuko wapi? Ama ni fanicha umeliweka ndani sasa haliwezi kufanya kitu chochote? Wacha nikwambie, mimi hapa nilipo nimekuja kwako nikitegemea basi hata kidogo unaweza ukanisitiri kwa usiku huu tu mpaka kesho asubuhi itakapofika, kwa sababu nimeenda kule kwa mama Lorenzo, hakuna hata sijamkuta yule mama, sijui hata anaenda wapi, na siwezi kukaa pale nikiwa namsubiri kwa sababu namjua mama Lorenzo, asije akapandisha kisukari chake pale na kunifukuza nikawa sina mahali pa kwenda. Nikaulizia kwako nimepapata, na we una matatizo. Yaani sasa Amina, Amina rafiki yangu, utakaa wapi? Labda ulale tu usiku mmoja. Huyo bwana unayesema, mimi hata sijui ni wapi alipoelekea. Tulikuwa tunakaa kwa furaha, tunakaa kwa amani, na baadaye nikaja tu sema nilikuwa tu na uziuzi kidogo, lakini baadaye mambo yalikuwa sawa. Lakini kuanzia sasa hivi hata simuoni tena. Kwa hiyo ukiniuliza mimi ameenda wapi, kwa kweli hata siwezi kujua. Nimejaribu kumtafuta huku na kule, usikute hata basi alipata hata ajali na iko kibasi, lakini wapi, inaonekana tu amehama na amechoka kukaa na mimi. Sasa Amina, nikwambie tu rafiki yangu, mimi hapa nilipo maisha ni magumu. Hata kitu cha kula huwezi amini sina. Naombaomba huko mtaani mpaka watu wamenitungia jina la ombaomba. Sielewi tena, yaani ni kama vile nachanganyikiwa. Ama nirudi pale Joseph nikaombe msamani. Wacha nikwambie Zamira, huyo mwanaume ni kama amekukimbia, amechoka na shida ambazo unampatia. Kila wakati akija ni masimango na masengenyo, masimango na masengenyo. Nani asiyekujua wewe? Mimi ningekuwa ni wewe, ningejipanga niweze kuendeleza maisha yangu peke yangu, na usikae hapo eti ukifikiria kwamba atarudi. Kama alikuwa amekuchoka, hawezi kurudi hata kidogo. Nikwambie tu, inabidi uende ukapigane. Umeshamtafuta huko, umemkosa. Ina maana alikimbia mbali ili usiweze kumwona kwa ajili ya kero zako ulizokuwa unampatia. Hivi nikuulize, unafikiri kazi ya kufanya kwenye daladala ni kazi rahisi? Ni kazi rahisi? Lakini hata nikikwambia haya maneno huwezi kuelewa. Huwezi kuelewa kwa sababu kichwa chako wewe ni kichwa ambacho kimejaa maji. Kila wakati wewe unafikirigi ni kugombana na watu, ni kutukanana na watu, ndo kwamba inaweza ikakulipa. Kudharau watu ndo unachokijua wewe. Amina, unafikiri mimi rafiki yangu kwamba natakaga nifanye hivyo basi? Ni kisukari tu kinakuwa kinapanda huku, kinapanda sana, na ndio maana yanatokea yote hayo. Lakini sio kwamba eti nikifanya hivyo ndo kwamba sijui nini wala nini. Hapana, Amina, imeshatokea bwana. Nitajitahidi kujifunza kwa wakati mwingine. Nahitaji kwa kweli mabadiliko, nahitaji mabadiliko ndani yangu. Naona kabisa huku ninakoelekea, hata mimi mwenyewe naelekea kushindwa. Nguvu ninazotumia naona zinanizidi, na wakati mwingine naona kabisa ni mambo yanakuwa magumu zaidi. Hata sielewi tena ni nini natakiwa nifanye, lakini najua yupo Mungu. Mungu mshauri wa kila kitu na muweza wa yote, na atanisaidia kunitoa katika hizo shida, hata kama nikikimbiwa na kila mtu, lakini atakuja atanisimamia. Karibu, karibu Amina, nashukuru kwa ushauri.
Paula, kwa nini unakaa huku mwenyewe? Kuna tatizo gani kwani? Wewe na baba yako si mmeshaongea? Huna haja ya kukaa huku jikoni kila wakati, ukakaa tu mwenyewe. Hebu nenda bwana. Unakuwa unajificha kwa sababu gani? Ngoja nikwambie kitu. Daudi ni mkorofi, lakini akishasamehe, amesamehe na anaendelea na mambo yake. Ili mradi tu ujue kumheshimu na sio kukaa na kujificha mwenyewe huku. Haitoleta maana nyingine yoyote. Ina maana kwamba kuna kitu ambacho kitakuwa sio cha kawaida. Wewe ni mtoto, inabidi ujishushe, sio kwamba uanze kumkimbia baba yako. Huu ni wakati wa kumjua baba yako na kujifunza vizuri kutoka kwa baba yako, kwa sababu kama unavyomwona baba yako ni kwamba hataki ujinga na sio kwamba hakupendi. Paula, nimekuambia jirekebishe na kaa karibu na baba yako ili umjue zaidi. Nashukuru, lakini mimi naona tu nimpatie baba nafasi aweze kukaa mwenyewe na kuangalia mambo yake. Mimi nashukuru kwa kuweza kurejea hapa nyumbani na nasubiri tu aweze kunitimizia yale niliyoyaomba. Nakushukuru na wewe kwa kuja kuongea naye na akakubali kweli kuongea na wewe. Unajua anavyoniongelesha ni kama kila wakati ana hasira na mimi na kuniona mkosefu kila wakati. Ndio maana nimeamua tu nije nikae jikoni. Sioni sababu ya kukaa pale wakati nikimuuliza maswali ananijibu kwa hasira. Ni kama hajasamehe, lakini ana nafasi ama hawezi kuamua kuniacha niende. Nakushukuru Claudia, na samahani kwa yale yote niliyokuwa nikiyafanya. Nadhani huko mbeleni nitamjua, lakini Paula, ngoja nikwambie kitu. Yule unayemwona pale ni baba yako, si ndio? Na ngoja nikwambie, yule Daudi unayemwona pale, hiyo ndio ongea yake. Huwezi kujua wakati gani ana furaha, wakati gani ambao amekasirika. Ni atakuonyesha kwa vitendo, lakini sio katika ongea yake. Paula, usipomjua baba yako sasa hivi, ina maana utakuwa unaendelea kuyatenda makosa yale yale, kwa sababu hutojua ni kitu gani ambacho anapenda na kitu gani ambacho hapendi. Sio kila wakati mimi nitakaa hapo nikiwa na kueleza lipi zuri lipi baya. Hata mimi ilinichukua muda kuweza kumjua Daudi. Naamini kama wewe ni mtoto wake, unaweza kumjua baba yako vizuri, na ukishamjua unaweza kujitenga na mambo yote yale ambayo asiyopendezwa nayo. Sasa itakubidi ukakae na baba yako, chakula nimetenga mezani. Lakini mimi naweza kulia tu huku jikoni, sio lazima nikae mezani. Mimi nimeridhika kuweza kurejeshwa katika hii nyumba. Nimeridhika kuweza kupatiwa nafasi ya kupata sehemu ya kukaa bila kupigiwa kelele. Sio lazima nikae meza moja na baba. Yule ni baba yangu na atabaki kuwa baba yangu na nitamheshimu kwa kuwa baba yangu. Lakini na mimi nahitaji pia nipate amani ya moyo wangu. Ndio maana niko huku jikoni. Nashukuru kwa kunikaribisha chakula, lakini sidhani kama naweza kwenda kukaa mezani. Nitasubiri mkishamaliza kula, nitachukua chakula na kuja kukaa na kula huku jikoni. Claudia, najua kwa namna gani ambavyo unavyopambana tuweze kukaa kama baba na mtoto, lakini nadhani labda sio kwa sasa, labda huko baadaye hali inaweza ikawa hivyo. Hapana, haiwezekani. Hiyo ni tabia gani? Hebu tuseme amekuja mgeni, amekukuta umekaa huku jikoni Paula unakula, kwamba umetengwa? Hapana, sitoibeba hiyo dhambi. Sote tutakwenda, tutakaa mezani, tutakula mezani, na nione kama Daudi atakuongelesha vibaya. Hawezi. Paula, toa kiburi iliyoko ndani ya roho yako, acha roho yako iwe nyepesi. Huyu ni baba yako, nakwambia tena. Haya, twende. Samahani headmistress, ulijaribu kunitafuta lakini kidogo nilikuwa namalizia vipindi nikashindwa kufika. Pole kwa kuja kunifata. Habari ya kwako? Ni nini tatizo? Nadhani haitokuwa ni matatizo yale yale ambayo tumekuwa tukizungumza kila wakati. Gabi, Kama headmistress wako nilikuita, lakini uliamua kuendelea na yale ambayo ulikuwa unayafanya kwa sababu unadharau na unaona kama mimi siwezi kukuambia kitu chochote. Na Gabi, nikwambie tu, hii shule mimi ndo ambaye ni msimamizi mkuu na wewe ni mwalimu wa kawaida kabisa. Haikupi mamlaka yoyote wewe kuamua ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya. Nilishakwambia yule binti mrudishe mikononi mwa baba yake, hakuna haja ya kumweka hapa shuleni. Unaona inavyokuwa inatuletea picha mbaya kwamba watu wanatambua kwamba kuna mwalimu ambaye huwa anaiba mabwana za watu huko nje. Inaleta picha gani hapa katika shule? Ina maana unafanya kwamba sisi sote tunaonekana kama hatuna maana hapa shuleni, wakati shule yetu imekuwa ni shule ambayo inaongoza kinidhamu na pia kimasomo. Hauoni kwamba what you're doing ambayo inaweza ikaleta shida hapa shuleni? Huoni kabisa kuna tatizo? Eti Mwalimu mkuu, nimeshakuelezea hili jambo mara nyingi tu na nikakwambia kwamba yule mtoto baada ya kumpeleka boarding ameimprove sana katika masomo yake. Kwa nini mwalimu mkuu unataka tumtoe huyu mtoto tena boarding tumrudishe mikononi mwa baba yake? Sikatai, mimi na baba yake tulikuwa tuna tofauti kuhusiana na huyu mtoto. Mwanafunzi alikuja akasema kwamba anateseka nyumbani, na kweli nililifuatilia na nikaona kweli anateseka. Mwalimu, nilikuja kwako na kukueleza kile kinachoendelea na tukaweza kushauriana vizuri kabisa, lakini mbona kwa sasa hivi unasema tena jambo jingine? Mwalimu, tafadhali ninakuomba umwache huyu binti amalize hiki kidato cha nne, halafu hayo mambo mengine akiwa anaingia A level, sasa hiyo itakuwa ni juu yake yeye na mzazi wake. Lakini siwezi kuona mtu anateseka nikashindwa kumsaidia. Hata mimi nilipita huko mwalimu, na ndio maana nimemsaidia huyu binti. Ongera sana. Ina maana wewe unabishana na mimi, si ndio? Unaamua kile ambacho unataka wewe kwa sababu unaona wewe ndo ambaye unaweza ukaamua. Hata mwalimu mkuu siwezi kuamua kitu chochote wala kusema kitu chochote. Gabriela, unaelewa kwamba mimi ndo ambaye ni mkubwa wenu hapa shuleni na chochote kinachotokea ni lazima mimi niweze kukisimamia. Unaelewa hilo? Ama hata hilo huwezi kuona? Nataka kuongea na huyu mzazi wa huyu mtoto niweze kujua ni wapi aliposimamia, na kabla hujachafua jina la shule yetu. Manake yule mwanamke amekuwa akienda na kurudi kila wakati kusema kwamba umemwibia mume wake. Masuala yenu binafsi yasije akafanya nyinyi mkaharibu shule yangu. Hapa ndipo ninapopatia ugali wa watoto wangu. Kama wewe huoni thamani ya hii shule, mimi naiona hiyo thamani na sitotaka iharibike. Nadhani utakuwa umenielewa sasa kitu ambacho ninachokimaanisha. Umenisikia? Mwalimu mkuu, mimi sidhani kama kuna mahali nimekosea. Nimesimama katika weledi wa kazi yangu na ninajitahidi sana kusimamia kile ambacho ninachokiamini kila wakati na kufanya majukumu yangu vile ninavyopaswa. Sidhani kama natakiwa nihukumiwe kwa hilo. Mwalimu, tafadhali, hebu lichunguze hili. Unaweza ukamwita baba wa huyo mtoto, sina shida na hilo, na hata ukiamua kwenda pia kwenye vyombo vya sheria bado sitokuwa na shida na hilo, kwa sababu naamini Gabi nasimamia katika misingi ya kazi yangu na sijatoka nje ya kazi yangu hata mara moja. Nataka uelewe hilo, na sio kwamba eti nakiuka taratibu za kazi, naziheshimu pia na nakuheshimu kama bosi wangu ambaye uko juu yangu na unajaribu kuyafanya mambo yaende sawa. Tafadhali hebu lichunguze hili kwa umakini zaidi, utagundua kuna mahali kuna tatizo. Huyu mwendawazimu kabisa huyu mwanamke nahisi. Kaka, shangazi yuko uraiani, na kama unavyojua shangazi sasa akiwepo nje, mikiki itakayoanza, baba yetu hayuko salama, wala familia yetu haiko salama. Tunafanyaje kaka yangu, kabla jambo baya lijaja kumkuta baba yetu ha? Ama kumkuta mmoja wa familia yetu. Sisemi kwamba anaweza akawa amekuja na nguvu ile ile ambayo aliondoka nayo, lakini nasema anaweza akatumia hata mtu akatudhuru. Nimekuja kukaa na wewe hapa ili niongee na wewe, mtu yoyote asituone. Mwanaye alipokuwa ananiambia, nilijaribu ku calm down kwa sababu sikutaka aweze kuhisi kitu chochote, lakini kiukweli ni kwamba hatuko salama, hatuko salama hata kidogo. Kwa hiyo tunafanyaje?
Hebu niambie, una mawazo gani ambayo yanaweza kutusaidia tukailinda familia yetu? Hakuna kitu kikubwa zaidi ya ulinzi wa familia yetu.
Dada Sara, nikwambie tu, yaani mi mwenyewe hapa nilikuwa na tafakari katika serikali ya kichwa changu, kama yule mchawi amerudi, mambo yameanza kuwa tafrani. Inabidi tuwe karibu, yani tumweke mtu ambaye atakuwa anamfuatilia nyendo zake, na pia tuende kule mahakamani, wakamwambia akakae mbali na familia yetu, asiisogelee familia yetu wala kuidhuru kwa kitu chochote, na ikitokea akafanya jambo kama hilo, sheria itachukua mkondo wake. Nadhani hiyo kidogo inaweza ikawa inasaidia, lakini la sivyo tumekuisha. Dada yangu, unamjua shangazi namna alivyo, ilibaki kidogo tu wamuue baba yetu. Hatujui sasa hivi atakuwa amekuja na kitu gani. Anaweza hata asifanye yeye kama unavyosema, akatumia mtu mwingine. Hili bado litakuwa ni tatizo kwa upande wetu. Kwa hiyo inabidi tuchangamke mapema kabla hajatupiga sisi. Inabidi tuwe werevu mapema sana, dada yangu.
Alafu I think kwamba Sharon naye inabidi ajue kwamba shangazi yupo. Unajua Sharon na shangazi walikuwa karibu sana, na baadaye wakaja wakagombana kutokana na yale ambayo shangazi alikuwa anayafanya. Asije akamzuru Sharon, kwa sababu mara ya mwisho hata walivyoongea hawakuongea vizuri. Marco, sasa hapa itanibidi niende nikaongee na yule askari, nimwambie aandike hata waraka ama kitu chochote cha warning ambacho kitamfanya shangazi asimame katika misingi yake na hatosogelea karibu na familia yangu. Na ikitokea mmoja wa familia yangu amedhurika, ina maana shangazi atakuwa responsible kwa hilo. Labda ataogopa kuweza kufanya kitu chochote kibaya. Baba yetu hata hajapona vizuri, halafu aje adhurike tena? Hapana, haiwezekani. Ni lazima tumlinde baba yetu.
Sis, nadhani uko sahihi kabisa kabisa, yani usijali. Mimi nadhani hilo liloliongea la kwenda kumwona yule askari ni jambo la msingi sana. Hata mimi pia nitamwambia mke wangu, kwa sababu na sisi pia hatuko katika salama sana. Huyu shangazi amekaa kama kivirus kinachoweza kusambaa muda na wakati wowote. Najua Rosie hatuna imani naye sana, lakini Flora angalau kidogo kuna imani, kwa sababu huwa anaweza kureason vitu ambavyo mama yake anavyovifanya. Tunaweza pia tukamtumia Flora akawa jicho letu lingine, wakati huku tukimwekea mtu wa kuweza kumfuatilia masaa yote atakayokuwa. Na sasa hivi anakaa kwa nani? Anakaa kwa Flora ama anakaa wapi? Kwa sababu si nimesikia Rosie ameolewa juzi.
Hajafika bado kwa Flora, sijui yuko wapi. Labda kwa Rosie, anaweza akawa kwa Rosie. Nani anajua hilo? Manake labda sijui Rosie ameolewa au amejipeleka kujiolesha mwenyewe. Kaka yangu, tuachane na hayo kwanza, tufuatilie haya ya kwetu.